Hapa naweza ukajiuliza tuko wapi, lakini mimi naweza nikakwambia tuko maeneo na pande fulani hivi za National, tukiwa tumeingia kwenye chaka letu la chimbo, na hapa tumekuja kusanua baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya chimbo. Na leo chimbo linakwenda kukusanulia nini? Mimi sijui, jipange usikose mzee. Twenzao. Hivi ndivyo tunavyoishi, na kila siku kadri ninavyozidi kukwambia ya kwamba furaha yetu tunaikamilisha pale tunapofanya mambo yanayotupatia furaha. Leo tuko hapa ambapo mimi sipajui, lakini patajitambulisha penyewe kwa sababu kuna wahusika na walengo ambao wako katika mazingira haya. Oya, vipi mzee?
Fresh ni aje?
Shwari kabisa, mambo yanasemaje?
Si poa sana.
Naongea na nani mzee?
Sio unaongea na producer Plain.
Plain producer, sio mtayarishaji wa mziki, si ndio? Okay. Hapa niko wapi labda ili kana kwamba watu wakiona leo ndani ya Maguge TV waelewe tumezunguka kiasi gani na tumehenya kiasi gani. Labda unaweza ukaelekeza huko mahali gani hapa tulipo na hapa ni wapi pia.
Hapo uko pande fulani hivi za National na ili chimbo panaitwa Session Sound Records. Ni National mnadani.
Okay. Kama kawaida yetu sisi tunaitwa Chimbo, wazee wa Maguge TV, huko na Alphonse Alfonsi, na hapa tukiwa tunakuelekeza mambo fulani ndani ya chimbo. Sisi leo tunakutafutia watu hao, unawaleta live mbele ya macho yako. Mwisho wa siku unaweza kuona ni kwa kiasi gani wamefanya mambo yao. Na leo tuko ndani ya Maguge TV, na kama kawaida yetu kipindi ni Chimbo. Unafanya mziki wa aina gani au ni mwandaaji wa mziki wa aina gani?
Nasi mimi kama nilivyojitambulisha mwanzo ni mtayarishaji wa muziki, na maana nafanya nyimbo aina zote. Yani ni nyimbo aina zote, lakini kuna aina fulani tena ya muziki mmoja huwa sifanyi, taarabu. Huwa sifanyi kwa sababu sijui ni kwa nini, na sijawa katika watu niliowahi kufanyia wateja wangu wote sijawahi kukutana na mtu anafanya muziki wa aina hiyo.
Lakini mimi leo ni kama nimefika hapa afu nikajikuta nimetamani kufanya kazi na wewe na nikawa nafanya taarabu, ina maana sina kazi hapa mjini.
Kidogo naweza nikafanya, lakini sina experience hiyo. Yani kwa kutokana kwamba siupendi na sijawahi hata kufanya. Lakini pia kuna baadhi ya kazi kama kwa upande labda wa Bongo Flava nafanya, ila napenda sana gospel kwa solo artist aina fulani hivi. Ila so kwaya zile kwaya kabisa no. Hizo nafanya wakiwa wamekuja na instrument zao na nini tunarekodi. Lakini muziki ambao ni yani nikifanya ni nahisi amani, gospel akiwa solo artist.
Wow.
Hapo tunafanya kitu kizuri.
Hivi ndo tunavyofanya kitu kizuri, sio maneno yangu, ni maneno yake mzee hapa anakuambia akiwa ndani ya Session Sound kwamba ni changamoto gani unakutana nayo baada ya wasanii kuja kwako hapa kufanya kazi na wewe. Miongoni mwa changamoto ambazo zinakuwa ni kikwazo sana kwako ni ipi mzee?
Yani moja ambao naweza nikasema ni kubwa, wasanii wengi wanakuwa na haraka. Yani wana haraka sana. Na anavyokuja anakuambia naomba unifanyie kazi kama fulani. Unamkumbuka yule fulani, ulimfanyia kazi hii hapa. Na mimi naomba iwe kama hii. Sasa ina kweli hiyo ni changamoto, na sasa ina maana anataka kama hii. Ina maana nifanye mule mule, ina maana mimi nitakuwa mtu wa kurudia vile vile. Au anataka kazi kama ya fulani, wakati yeye ukimsikiza uwezo wake unakuwa si kama wa yule mtu. Mimi ningependa tu kuwashauri yani wawe wao kama wao, kwamba mimi kama mimi kitu changu ni hiki, imradi kimesound vizuri, kimekaa vizuri, lakini wapende zaidi kufanya kitu chao. Changamoto ni hiyo, mtu anamaliza kurekodi anakwambia hivyo. Kitu kingine, wengi nakutana nao kwa kweli ni wasanii ambao wanaanza kuimba. Kwa unajikuta kwamba uwezo ni mdogo, na unavyompango kamwambia labda leo amerekodi verse 1, labda chorus kamwambia bwana huko sawa. Kuna mwingine anajisikia vibaya. Kuna mwingine ukimshauri unampoteza kabisa. Anakuja na kupigia simu, mbona nienda studio fulani mimi nikarekodi. Akikutumia ile kazi ukisikiliza, haiko vile ulivyokuwa unataka, kumbe mimi nilitaka kitu kizuri kwa mtu ambaye hahitaji kitu kizuri. Kwa kuna changamoto kuyasoma mawazo ya mtu anataka nini, inakuwa ni kazi pia, kwa sababu wasanii wengi wanakuwa kama hawajui wanakoelekea, ila anataka tu na yeye awe na kazi kama fulani. Umeona?
Sawa, hii ni changamoto unayopata kwao, lakini pia natamani kuona, maana ninapotazama kwa macho yangu tu hapa inaonyesha hata kama pengine unaweza ukawa hujafikia pale ambapo umekusudia, lakini macho yangu yanavyonionyesha hapa na feel kabisa niko ndani ya studio. Labda nianzie hapa kwamba huduma au kazi kama hii uliyoifanya muda huu ulianza mwaka gani?
Rasmi nina miaka kama mitatu nyuma iliyopita, yani rasmi nimeingia, lakini tukijumuisha kujifunza, kujiandaa, maana mimi sikuanza kuwa producer, nilianza kuwa msanii. Nilianza kuwa kama msanii Kipindi hicho nakumbuka tunafanya, kulikuwa na studio moja inaitwa Mo Records. Kwa mimi kulikuwa na Good Records na washikaji wengine wengine. Tumeanzia hapo. Tukachana kidogo na mtu aliyeni inspire sasa mimi kumuona Goodluck anagonga beats na anatoa kazi. Nikarudi. Mimi nilikuwa nimeachana na hizo kazi sababu ya maisha. Itokea nyumbani mzee hakuniamini tena, akawa amenitoa nyumbani. Nikaanza maisha yangu binafsi. Umeona? Ilibidi nirudi nianze kujifunza muziki kwa hasira kubwa.
Kwa hasira kubwa.
Sasa kipindi hicho maisha yalikuwa tight kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya kufyatua tofali, tofali za choma, sio tofali hizi. Yaani kipindi hicho nafyatua matofali yale ya kuchoma yale. Tofali moja unalipwa shilingi 10. Ukilichoma na kulivisha unapewa shilingi 15. Umeona eh? Nikaanzia huko. Nilirudi kwa blaza yake na Goodluck, anaitwa Blaza Kabago, nikamuuliza hivi ukihitaji kufungua studio inakuwa kama kiasi gani? Blaza alicheka sana, yani alicheka sana, akasema da, dogo, utaweza? Kama fresh, lakini akanipa moyo, akaniambia anza na kitu ambacho ni kikubwa kuliko, chenye bei kubwa kuliko vingine pale ndani, mwisho wa siku utafanya. Kweli nimepitia mbali. Nikisema nisimulie pengine nikawakatisha tamaa watu hiyo, lakini nimepitia hatua ndefu sana. Na kazi iliyonifanya mimi mpaka nikafikia hapa nisi ni ujenzi. Nilipiga sana barua vya ujenzi. Mimi ni fundi. Fundi mmoja poa sana.
Sawa. Fundi mmoja mzuri sana.
Sana tu, hata leo hii mzee nikiingia kwenye ukuta bado mambo yako poa. Nahisi nilikomakoma huko, nikajichanga, nikajichanga, mwisho wa siku ni kafika, bado niko chini. Siwezi kusema kwamba ni studio kubwa, ni home studio tu tunafanya. Kwa Mungu ndio hivyo anasaidia tu. Sasa na vitu vingine ni kujiongeza. Changamoto nyingine niliyopitia ni katika kufundishwa. Kila niliyomfundisha alitaka hela kubwa kuliko hata, yani ile hela kiasi kwamba nikipata mimi ni mtaji mkubwa. Mtu naenda na kuomba 700,000. Kuna brother mmoja nilimfuata nifundishe piano, akaniomba 400,000. Nifundishe kipindi hicho 400,000, mimi nafanya vibarua vya ujenzi shilingi 5,000, bado nimepanga kuikusanya ile 5,000, yani ifike 400,000 inakuwa ni mtihani. Lakini nashukuru teknolojia. YouTube ni mwalimu wangu 99%. YouTube imenifundisha 99% mpaka nafikia hapa.
Mimi sijajua tu kuna 5,000 ngapi ndani ya 400,000, lakini hili jibu nitawaachia nie watazamaji ambao muda huu mnatutazama ndani ya chimbo. Lakini kama anavyosema ya kwamba YouTube imekuwa ni mwalimu wake mkubwa, lakini sisi leo hatutaki kwenda YouTube kwanza, tunataka leo yeye mwenyewe atufundishe hapa na tuweze kuelewa vitu gani ambavyo amevibeba. Maana tunavyomtazama hapa ni full package ya mziki, na hapa kama tunavyoona tuko ndani ya Session Sounds, lakini mwisho wa siku tunapata vitu ambavyo ni vizuri. Wanasema mziki ni afya. Wengine nikamsikia mwimbaji mmoja mkubwa sana anaitwa Belle 9 akiwa na Joh Makini anasema vitamin music. Leo tunapokea mziki ni dawa, ndio. Tunapokea vitamini fulani. Wakati wewe unaugua unaambiwa uende hospitali ukapate machungwa ili uongeze afya. Sisi tukiugua tunatafuta watu kama hawa watupatie ladha fulani tuongeze afya pia za akili na utashi pia, tuweze kuamua sana na tuweze kuamua vyema. Na wimbi kubwa sana la wa maproducer kuwa na mwanzo, wanapoanza wanaanza kama maproducer, lakini baada ya muda fulani wanahama kwenye producer wanaenda tena kwenye mziki. Sijajua kwako hii umechukuliaje, au kwako pia labda dhana kama hii ipo, au waga ina kitu gani ndani yake, au kuna siri gani iko kwenu wazee?
Yani hapo tu niseme ni ugumu wa hii kazi. Hii kazi inakuhitaji uwe update kila siku. Ukishindwa kucope na style iliyopo sasa hivi, kweli utarudi kuimba. Muziki wa sasa hivi haukai miaka miwili haujabadilika. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu wa kujifunza sana. Mtu amekuja mwaka jana ukampigia style ile, kesho vile vile, alafu akiondoka kwako ukakutana na mtu mwingine ana beats kama ile ile ya kwako leo uliyompigia, anapotea. Sasa da, wakishapungua sio unaangalia upande wa pili. Kwa wewe kikubwa ni wakomae wajifunze tu. Unajua, alafu wewe wanyenyekevu. Baadhi ya maproducer akijua kitu kidogo tu inakuwa ni tatizo. Hata akifuatwa na producer mwenzie, yani inakuwa ni shida. Kwa hiyo kujifunza na kushirikiana na maproducer wenzao, huwezi kufanya kitu kama hicho.
Mimi nakuelewa vizuri, lakini natamani kufahamu tu baadhi ya mambo ambayo kila siku ninapozidi kuyatafakari najiuliza kwa nini Kila kitu kila kwani kitu gani kinachoshindikana kwenu? Kwa sababu kwa waimbaji naona kuna umoja wa waimbaji, lakini pia tunapozungumza kwa wacheza filamu pia wana umoja wao, lakini sijawahi kusikia kuna umoja wa maproducer. Kwa hiyo miongoni mwa shida nazoziona pengine labda ndani ya maproducer pia kuna hali ya kutokuwa na maelewano mazuri. Sijui wewe kwako unasemeaje, au labda mimi ndo sifahamu, nataka kufahamu kwako leo, labda kuna umoja wa maproducer pia.
Umoja wa maproducer upo, lakini kikubwa nilichokuambia ni kwamba biashara, kuna wivu wa kibiashara. Na kuna zana inasema kwamba usitegemee msaada kwa mtu anayefanya kitu kama chako. Kwa mimi ni producer, nahitaji niwe na namba kubwa ya artist kama biashara, nije nikusaidie wewe mbinu zangu. Tunakutana sawa, lakini inakuwa ngumu. Mimi juzi kati hapa nilikuwa na collab msanii wangu na Ambwene. Tumeongea na Ambwene tumemaliza. Lakini producer wa Ambwene na huyu na mimi ndo ikawa tatizo. Mwana pesa inayotakiwa pale ni kubwa, nikaambiwa milioni 3 kucollaborate. Kwa msingi upi? Msanii kanilipa shilingi ngapi mpaka nifanye hivyo? Alafu nikirudi nyuma sema hii ni gospel. Mbona sisi, mbona upande mwingine wa pili labda Bongo Flava, mbona ni fair tu hivi vitu? Basi fresh, hebu nitumie 20,000 basi hapo tununue umeme tujaze vocal tukutumie. Vitu vinaisha. Lakini upande wa gospel kabisa unaweza kujikuta kuna shida. Kwa ni ule ushirikiano tu, yaani anahisi labda kuna kitu fulani atakupa wewe.
Sawa, lakini miongoni mwa maswali ambayo nataka kuyamalizia muda huu, na wasanii gani watano ambao unaweza ukatupatia list yao hapa, na ukitamani hawa watu siku moja watie miguu yao kwenye Session Sound hapa kwako
Kwanza kabisa ni rafiki yangu wa kwanza, Mr. Goodluck. Rafiki yangu wa kwanza. Nahisi siku hiyo kutakuwa na kitu kimoja kikubwa sana kwa sababu ni mmoja kati ya maproducer wazuri na yeye ndo producer wangu wa kwanza kabisa mimi kurekodia nyimbo.
kurekodia we nyimbo?
Na leo mimi ni producer, kwa hiyo tukikutana nahisi kitatokea kitu kizuri. Mwingine huwa kuna Ambwene na namkubali sana yule bro. Kuna Christina Shusho na Pendo Kome pia na namkubali sana yule jamaa. Sasa kuna nafasi moja hapo, ni wengi, yani ni wengi. Hapo nimetaja upande wa gospel. Tukienda upande wa pili, kweli ni wengi. Labda tu niishie hapo, ni wengi.
Sawa. Nafikiri kati yao wengi na mimi ni miongoni mwao.
Tutakuwa sijatenda haki.
Kwa hiyo nafikiri mambo yatakaa sawa, na hapa tupo ndani ya Session Sound, na hapa tuko na mtaalamu sana ambaye anafanya kazi sana kupitia mikono yake na akili, anaitwa Plain. Na hapa tunazidi kuzungumza na hapa tunazidi kutengeneza baadhi ya mambo yaweze kukaa sawa kabisa. Huyu anaitwa Alphonse, yule yule mtu ambaye hukumzania kama anaweza kuyafanya yale anayoyafanya. Anaitwa Alphonse Peter, niko ndani ya chimbo na hapa tunaendelea kusanua tu baadhi ya mambo, lakini kazi zinapoendelea kwenda ndivyo kazi zinavyoendelea kuisha, na kazi zinapoendelea kuisha ndio ubunifu unazidi kuwa mkubwa. Mwisho wa siku tunaendelea kusanua baadhi ya mambo makubwa sana ambayo yanakufanya uendelee kuburudika na uweze kufahamu usiri wa mambo ambayo unayapokea kirahisi rahisi. Hivi ndio tunavyoishi.